Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J. Kabla sijaendelea bwana, wacha nikukumbushe tunapewa nguvu na kampuni ya Kitanzania Mabati Bora TZ. Ezeka nyumba yako bwana kupitia kampuni nzuri ya Kitanzania. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Karibu mzee wa data bwana, nataka tukazungumze kidogo kwa kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Bwana, mchezo huo bwana kuisha, mengi yamezungumzwa bwana, baada ya Simba pia kufanikiwa kutinga fainali kwa njia ya mikwaju ya penalty. Kocha wake wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba alinukuliwa akizungumza bwana, sababu zilizoikwamisha Simba ya kupata matokeo ndani ya dakika 90 ni uwanja. Lakini baadhi ya wadau pia nao wamezungumza kwamba uwanja umekuwa sababu ya Simba kukosa matokeo kwenye dakika 90. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, nataka uniambie wewe kwa upande wako nini hasa ambacho nakiona, lakini kama itoshi bwana mzee wa data, nataka utuambie kuelekea fainali sasa, na kama ni kweli uwanja ndio tatizo, mambo yatakuwaje? Tutarajie nini hasa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Yes, Ramadhani Mbwaduke, karibu.
Yes, Bwana Cisco na watazamaji wako, swali ulilouliza ni la msingi, ni kweli. Hata mimi nimekutana nazo kwenye majukwaa mbalimbali ya mitandao ya kijamii ikieleza kwamba hali ya uwanja ilichangia kwa kiasi kikubwa mechi kali ya nusu fainali kati ya Singida Big Stars na Simba kumalizika kwa suluhu na hatimaye Simba kuja kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty. Lakini kadiri ya mimi nilivyofuatilia mechi ile, naweza kusema ni kweli uwanja wa CCM Mkwakwani kila mmoja anatambua ubora wake haufanani na uwanja kwa Mkapa. Yes, na sio tu uwanja wa Mkwakwani, viwanja vingi nchini haviendani kwa ubora kwa aina moja na ya Mkapa, vinatofautiana. Mamlaka zinajitahidi kuvifanya viwanja viwe katika hali nzuri, lakini hata hivyo kiwanja kimoja na kingine kwenye eneo la kuchezea vinatofautiana. Na kwa Mkapa pamekuwa pazuri zaidi, ambapo ni uwanja wa nyumbani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa namna yoyote ile, kadiri ya mimi ninavyofahamu na kufuatilia, lakini naamini hata wewe mtazamaji wa Data Sports utakubaliana nami kwamba hali hiyo ya viwanja kama wa Mkwakwani haiwezi ikawa sababu kwa timu kukosa matokeo, kwa sababu hizi timu kuelekea katika mechi hii zilishajua zinaenda kucheza katika uwanja wa Mkwakwani na wanaujua vizuri, kwa sababu wamekuwa wakiutumia mara kwa mara muda wote. Wakati wakienda kucheza na Coastal Union jijini Tanga, uwanja ndio huo wanaotumia. Yes, sasa haiwezi ikawa sababu ya maana sana ya kusababisha matokeo yawe suluhu, kwa sababu inafahamika. Na sio hilo tu, hata ukifuatilia Bwana Cisco na watazamaji wako, kwa mfano katika misimu 10 iliyopita, yani mpaka kufikia msimu wa 2022-2023 kurudi nyuma, ukifuatilia timu ambazo zinaongoza kupata matokeo bora sana zikiwa zinacheza ugenini, Simba ndo namba 1 katika misimu 10 iliyopita, inafuatiwa na Yanga, halafu Azam, halafu Mbeya City. Yes, ambayo imeteremka daraja. Lakini katika misimu 10 iliyopita kuanzia 2013-14 mpaka 2022-23 msimu uliomalizika, Simba kwa mechi za ugenini ndo wao wamekuwa wakishinda mara nyingi zaidi kufikia mwishoni mwa msimu. Wameongoza mara 6 katika misimu 10, kwa maana kwamba kupata matokeo bora kwa mechi za ugenini kuliko timu zote katika ligi kuu katika hiyo misimu inayosema 10. Inayofuatia kwa kupata matokeo bora zaidi ya ugenini ni Yanga ambayo yenyewe imeongoza mara 3 katika misimu 10. Na hizo mara 3 ni msimu uliomalizika huu wa 22-23, msimu wa nyuma yake ambao ni 21-22 na msimu wa 2014-15. Hiyo misimu mitatu kati ya hii misimu 10 ninayohesabu, Yanga ndio iliongoza kwa kushinda mechi nyingi ugenini. Halafu nyingine inayofuatia ni Azam. Azam yenyewe imewahi kuongoza kushinda ugenini mara nyingi kuliko timu nyingine zote msimu wa 2013-14 wakati ilipotoa ubingwa unbeaten bila kupoteza mechi. Halafu ukiondoa hizo tatu, nyingine hakuna iliyowahi kuongoza katika misimu 10 isipokuwa Mbeya City waliwahi kumaliza wakiwa nafasi ya pili kwa kupata matokeo bora zaidi ya ugenini. Hiyo ilikuwa ni msimu wa 2013-14 ambao ndio huu ambao Azam walitoa ubingwa. Waliofuatia baada ya Azam kuongoza kwa matokeo bora zaidi ya ugenini walifuatia Mbeya City. Bas, lakini katika msimu wa 2014-15 ambao Yanga waliongoza kwa matokeo bora zaidi ya ugenini, wa pili walikuwa ni Azam. Lakini katika misimu ambayo Simba imeongoza kwa kupata matokeo bora zaidi ya ugenini ambao ni misimu 6, Yanga wao katika hii misimu 10 wamewahi kuwa Nafasi ya pili zikipangwa timu zenye matokeo bora zaidi ugenini katika ligi kuu, imewahi kuwa namba 2 mara 5 Yanga. Simba imewahi kuwa namba 2 mara 2. Kwa hiyo unaona Simba katika timu zote kwenye matokeo bora ya ugenini, Simba ndo namba 1, imewahi kutoa mara 6 ikiwa kinara kwa kupata matokeo bora, lakini kwa kutoa mara ya pili katika msimamo kwa mechi kushinda zaidi ugenini, kupata matokeo bora zaidi ugenini, Simba imefanya hivyo mara 2. Nadhani hapa imeeleweka. Nikisema hivyo namaanisha nini? Unapozungumzia timu kama ya Simba kuwa na matokeo bora zaidi ya ugenini, ni dhahiri mechi hizo ambazo imepata matokeo bora zaidi ugenini pamoja na uwanja wa CCM Mkwakwani ambako Coastal Union amekuwa akitumia. Na katika misimu ya nyuma inayoisema kuna nyakati pia walikuwa hapo Mgambo, walikuwa wakiutumia ule uwanja. Maana yake ukisikia timu imepata matokeo bora zaidi ugenini na timu hiyo ni ya Dar es Salaam, maana yake ni kwenye viwanja visivyokuwa kwa Mkapa. Ukiondoa mechi chache chache, kwa mfano inaweza Simba ikacheza ugenini dhidi ya Yanga, uwanja unakuwa kwa Mkapa. Ikacheza ugenini dhidi ya Azam, uwanja ukawa kwa Mkapa. Au kuna nyakati inacheza ugenini dhidi ya Ruvu Shooting, uwanja kwa Mkapa. Au kuna nyakati ugenini dhidi ya timu mbalimbali kama KMC, uwanja ni kwa Mkapa. Lakini kwa ujumla wake mechi za ugenini Simba imekuwa ikifanya vizuri zaidi, maana yake ni pamoja na viwanja vyenye changamoto kama hicho cha CCM Mkwakwani. Kuna nyakati viwanja kama Sokoine jijini Mbeya, kuna nyakati uwanja kama wa Samora kule ambako alikuwa anacheza Lipuli, kuna nyakati uwanja wa Jamhuri Dodoma, kuna nyakati uwanja wa Jamhuri Morogoro, nyakati tofauti tofauti katika hii misimu 10 ninayosema. Kwa hiyo Bwana Sisco anasisitiza kama hii taarifa unayoielezea ni kweli rasmi inatoka kwenye benchi la ufundi kwa kocha Robertinho, basi naamini katika mambo mawili. Moja ni mind games tu, yani ni michezo ya kuvurugana tu kiakili kuelekea mechi ya dabi ya baina yao inayochezwa kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani hapo siku ya Jumapili, yani siku ya fainali ya kupata mshindi wa michuano hii ya kuwania ngao ya jamii. Na kama si hivyo basi Mwalimu Robertinho awe macho, kwa sababu akiamini kwamba kwenye uwanja kama wa Mkwakwani ndio sababu anashindwa kupata matokeo, basi ajiandae kutotoa ubingwa, kwa sababu mechi nyingi zinazochezwa nchini viwanja vyake havina hadhi kama kwa Mkapa au hadhi pa kuchezea pale kama uwanja wa Majaliwa kule Ruangwa au Chamazi Complex, yes, au CCM Kaitaba, uwanja wa Kaitaba kule Bukoba mkoani Kagera. Vingi vina vijichangamoto kama unatokea kwa Mkwakwani. Sasa kama ikiwa uwanja kama kwa Mkwakwani, basi Simba hii yenye wachezaji bora sana iliyowasajili hivi karibuni wengine kama Leandre Wile Onana Esomba, MVP ligi kuu ya Rwanda, ametoka kufunga mabao 16 akiwa mfungaji bora pia na pasi saidizi za mabao 10 akiwa amechangia mabao 26 kati ya mabao 45 ya klabu yake ya Rayon Sports ya Rwanda msimu uliomalizika. Maana yake haiwezi ikawa sababu wakashindwa kupata matokeo bora eti kwa sababu ya hali ya uwanja, kwa sababu inafahamika. Nikisema haya Bwana Sisco na watazamaji wako, simaanishi kwamba si kweli kwamba uwanja CCM Mkwakwani pa kuchezea una changamoto. Huwezi kubishana na wachezaji ambao wenyewe ndio wanasema, lakini timu zinafahamu hali hiyo na zinakuwa na mpango B wa kucheza ili kupata matokeo. Huwezi ukacheza katika uwanja CCM Mkwakwani kwa aina ya uchezaji kwenye uwanja wa Mkapa, kwa sababu viwanja vyote nchini sio kama kwa Mkapa. Ili nadhani liko wazi na kuna ushahidi juu ya hilo, mbali na kile ambacho nimetoka kueleza juu ya ukweli kwamba ni Simba ndio inaongoza kushinda mechi za ugenini katika misimu 10 iliyopita. Lakini pia hebu tujikumbushe kwa mfano, ndio maana nasema ni mind games. Mwalimu Robertinho tangu atue nchini katika ligi kuu Tanzania bara amecheza mechi 9. Yes, alifika wakati Simba ikiwa tayari imeshacheza mechi 21. Lakini katika mechi 9 alizocheza hakuna aliyofungwa. Ametoa sare 2, lakini nyingine zote ameshinda. Yes, kashinda mechi 7 ambayo ni pointi 21, alafu sare 2, akawa na pointi 23 kati ya pointi 27, performance ya takriban 84%. Na katika hizo ambazo hajafungwa katika mechi 9 kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, viwanja vyake sio vyote vya aina ya kwa Mkapa. Nakumbusha Simba msimu wa 2020-2021, Simba ile ya kina Miquissone, Chama, Chris Mutshimba Kope Mugalu, kina Bwalya, kina Taddeo Lwanga na wachezaji wengine ambao bado wapo pale. Dilunga pia alikuwemo, lakini wengine ndo kama kina Kapombe, kina Shabalala. Yes. Kuna mechi walicheza tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2020 dhidi ya Coastal Union kwenye uwanja huu wa Mkwakwani. Simba walishinda 7-0 kwenye uwanja huu.
ambao tena wakati huo naweza kusema ulikuwa na changamoto zaidi kuliko sasa ambapo hivi karibuni umetengenezwa kwa ajili ya kuendana na mahitaji ya mechi ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambapo Yanga walicheza dhidi ya Azam, lakini pia kuweza kuaccommodate, kuweza kuandaa michuano hii inayoendelea ya ngao ya jamii kidogo marekebisho. Lakini wakati huo tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2020 Simba walishinda 7-0 katika uwanja huu wa Mkwakwani ambao haukuwa na hali kama uliopo sasa ambayo imeboreshwa zaidi. Siku hiyo nakumbuka John Bocco kapteni alifunga mabao matatu, Mwamba Lusaka aka Chujio au Triple C Chama alifunga mabao mawili, Dilunga alifunga bao moja, Bernard Morrison pia alifunga bao moja. Simba hii imeshinda 7-0 pale, lakini huo ni mfano tu, yapo matokeo mengi ambayo Simba amepata bora pale pale kwenye uwanja wa Mkwakwani. Sasa kucheza dhidi ya Singida Big Stars, nadhani mashabiki wa Simba lakini pia yeyote ule anapaswa kuwapa tu maua yao, kuwapa heshima yao, kuwasifu Singida Big Stars chini ya mwalimu Van Pluijm kwa sababu mpango kazi wao kwenye kuelekea mechi dhidi ya Simba ulionekana umefaulu, ingawa kuelekea mwishoni wakafeli. Ndio Singida Big Stars walionekana dhahiri kwamba wao mpango kazi namba moja katika mechi dhidi ya Simba ilikuwa ni kuhakikisha hawaruhusu mabao, hawaruhusu lango lao liruhusu mpira kupenya na kuingia wavuni na kusababisha mabao. Kisha mengineo kwao ilikuwa ni mpango kazi wa pili, kwa maana kwamba kufunga kwao ilikuwa sio kitu namba moja ilikuwa kuzuia, namba mbili ilikuwa ndio hiyo kushambulia kwa kushtukiza. Na hilo utaliona kwa namna walivyocheza, kwa sababu kwenye ukuta wake watu wanne pale nyuma, ukiondoa kipa, kulia alikuwa na Kelvin Kijili waliyemsajili hivi karibuni kutoka KMC, kushoto alikuwa na Gadiel Michael Mbaga ambaye ametoka klabu ya Simba, lakini katikati alikuwa na BMS Kano pamoja na Abdul Majid Mangalo ambao katika msimu uliomalizika wa Ligi Kuu Tanzania Bara wachezaji hao wawili kwa pamoja walifanikiwa kucheza mipira ya juu mara 101. BMS Kano mara 82 akiwa ndio kinara wa kucheza mipira ya juu kwa mafanikio ndani ya Singida Big Stars, lakini Abdul Majid Mangalo aliyekuwa amecheza mechi 14 kwa dakika 1100 alikuwa amefanikiwa kuishinda mipira ya juu dhidi ya wapinzani wake mara 19. Ndo aliwaweka pale katikati. Lakini mbele yake walikuwa na viungo imara tu kama Yusuf Kagoma ambaye tangu Geita Gold, akiwa Geita Gold alionyesha kiwango bora, lakini hata alipohamia Singida Big Stars kuelekea mwishoni mwa msimu uliomalizika, kila mara alipopata nafasi ya kucheza Yusuf Kagoma ameendelea kuwa katika kiwango bora sana. Lakini wana kiungo mwingine wamemsajili hivi karibuni kutoka Rivers United ambaye ni Morris Ugochukwu Chukwu. Huyu Mnigeria aliisaidia klabu yake ya Rivers United kufika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF hivi karibuni. Alikuwa katika kiwango bora sana. Na kule mbele walikuwa na watu kama kina Maruf Tchakei walimsajili hivi karibuni kutoka katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kulia walikuwa na mtu anaitwa Duke Abuya. Yes, lakini walikuwa na Fans Kazadi Kasendu. Wote kwa pamoja walifanya Singida Big Stars iwe itimize mpango wa mwalimu Van Pluijm wa kuhakikisha wanazuia zaidi wakiwa wengi, kwa maana kwamba wale wanne wanaposhambuliwa mara moja wana drop kina Yusuf Kagoma, wakina Morris Ugochukwu wana drop, lakini hata wale mawinga wao kama Duke Abuya, lakini pia na kina Fans Kazadi Kasendu, lakini pia hata Dickson Ambundo walimtoa Yanga alikuwa akitokea upande wa kushoto, walikuwa wakirudi kusaidia shughuli za kiulinzi kwa muda mwingi wa mechi. Matokeo yake katikati pale wakawa wengi, Simba wakashindwa kucheza kwa mchezo wao ule ambao mwalimu Robertinho huwa anataka, kwa maana kwamba pasi nyingi, hizo pasi ziwe za kwenda mbele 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 kwa haraka, direct football. Walishindwa kutekeleza mpango huo kwa sababu ya utitiri wa wachezaji wa Singida Big Stars kila mara walipokuwa wanashambuliwa, na wakishambulia ghafla walikuwa wanaenda zaidi ya mmoja. Maruf Tchakei, Dickson Ambundo, Abuya, Morris Ugochukwu, Fans Kazadi Kasendu, wote walikuwa wakienda kwa kasi na hivyo kufanya mechi iwe imechezwa zaidi katika maeneo ya kati, lakini Singida wakienda iwe kwa kushambulia ghafla. Walau Simba kipindi cha pili wakati alipokuja kuingia Fabrice Luamba Ngoma, kuna kitu kilibadilika, kwa sababu yeye alikuwa anawapigia washambuliaji wake, anawapigia wachezaji wenzake walioko mbele, akina mtu kama Baleke, mipira ile ya kuinuka juu, akina John Bocco ambaye alikuja kuingia baadaye, mipira ya kuruka mistari ya ulinzi ya Singida Big Stars na hivyo kufika mapema kwenye lango la Singida, ambayo hata hivyo baadhi ilimkuta Saido Ntibazonkiza nafasi mbili alipoteza kuelekea mwishoni mwa mechi. Kwa hiyo naweza kusema kilichogharimu mechi ile Simba na Singida wenyewe mpaka ikaisha kwa suluhu ni aina ya uchezaji wa Singida, kwa sababu mwalimu Van Pluijm alijua anakabiliana na Simba ambayo ina wachezaji wako kwenye kiwango bora sana, wametoka kuonyesha kiwango bora msimu uliomalizika katika ligi kuu Tanzania bara na wengine huko walikotoka. Kwa mfano mwalimu Van Pluijm alijua anakabiliana na Simba ambayo ina mtu anaitwa Leandre Onana Esomba ambaye nimetoka kueleza ametoka kuwa mfungaji bora ligi kuu ya Rwanda, lakini alikuwa anajua anakumbana na Simba yenye Aubin Kouame Kramo, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, miongoni mwa wachezaji wachache wanaocheza ligi barani Afrika, lakini anajumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ivory Coast. Aliisaidia hivi karibuni katika klabu yake ya ASEC Mimosas kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho ambayo kwa ujumla ilifunga mabao 8, yeye akiwa amepachika mabao 4 akitokea zaidi upande wa pembeni kulia ama kushoto. Maana yake 50% ya mabao yote ya ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho aliyapachika huyu mwamba Kramo. Mwalimu Van Pluijm alikuwa anajua, lakini alikuwa anajua pia anakumbana na mchezaji kama Saido Ntibazonkiza ambaye katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika alikuwa miongoni mwa wafungaji bora katika ligi kuu akiwa amepachika mabao 17 sawa na Fiston Kalala Mayele wakimaliza kwa pamoja kama wafungaji bora. Lakini pia alikuwa wa pili kwa kutoa pasi saidizi za mabao. Alitoa pasi saidizi za mabao 12, 6 akiwa Geita Gold ambako alichezea katika mzunguko wa kwanza, 6 akiwa Simba. Haya mabao 17, 4 alifungia akiwa Geita Gold, 13 aliyafunga akiwa Simba. Ntibazonkiza katika kucheza kwake alicheza dakika 2034 msimu uliomalizika. Kwenye dakika hizo 2034 katika mechi takriban 26 alipiga mashuti 54, mashuti 32 yamelenga lango, 17 ndo hayo mabao. Mwalimu Van Pluijm na msaidizi wake Matias Lule walijua kabisa wanakumbana na huyu mchezaji aliye kwenye kiwango bora sana. Lakini walijua vile vile wanakumbana na Jean Baleke. Mashabiki hupenda kumuita jini kutokana na uwezo wake mkubwa kupachika mabao. Tangu atoe Simba kwenye dirisha dogo msimu uliomalizika, katika mechi 15 yeye alicheza mechi 9, dakika 583 akawa amepiga mashuti 27, 18 amelenga lango, na katika 18 aliyolenga lango 8 akawa kamba mabao. Utaona hapo ni kwa namna gani alivyokuwa bora sana Jean Baleke. Hata kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Jean Baleke ndani ya Simba alicheza mechi 7 kati ya mechi 8 walizocheza Simba, kuanzia hatua ya makundi mechi 6 na zile mbili za robo finali ambayo alikuja kutolewa kwa matuta na Wydad Casablanca baada ya kushinda nyumbani kwa Mkapa 1-0, uwanja Mohamed wa tano kule Morocco akafungwa 1-0, matokeo ya jumla akawa 1-1, kwenye penalti wakatolewa. Lakini Jean Baleke katika mechi hizo 8 yeye alicheza mechi 7 dakika 457 akawa amepiga mashuti 8, 6 amelenga lango, 4 kamba. Kwa hiyo akawa amefunga mabao 4 katika dakika hizo chache 457. Kati ya mabao yote 11 waliofunga Simba kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali, 4 amefunga Jean Baleke katika muda mfupi aliocheza. Mwalimu Van Pluijm na wasaidizi wake akiwemo Matias Lule walikuwa wanajua. Na ndio maana mwisho wa siku hawa nimetaja tu baadhi kwa sababu wanajua pia beki wa kulia wa Simba Shomari Kapombe ni beki kama winga, kwa sababu katika ligi kuu Tanzania bara yeye ndo alikuwa beki aliyetoa pasi saidizi za mabao nyingi kuliko mabeki wote nchini. Ndio alitoa pasi saidizi za mabao 8. Lakini mwalimu pia alikuwa anajua ukuta wa Simba una wachezaji bora sana akiwamo MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Cameroon. Huyu nazungumzia Che Malone Fondoh, yumo kikosini. Ndio maana akaja na mpango kazi ule ambao mwisho wa siku ulimlipa katika dakika 90, kwa sababu licha ya kosa kosa kadhaa kwa pande zote, mechi iliisha kwa suluhu. Bahati mbaya sana kwake kwenye upigaji penalti katika matuta hakuweza kufanya vizuri, ingawa pengine wao walitamani zaidi kufika kule kwa sababu penalti hazina mwenyewe 50-50, labda waweze kuidhuru Simba. Matokeo yake ikabaki fire, wakafungwa kwa penalti. Kwa hiyo bwana Sisco na watazamaji wako, ninachoweza kusema ni kwamba kweli uwanja wa Mkwakwani Tanga kweli unaweza ukawa na changamoto kulinganisha na uwanja wa Mkapa, lakini hiyo sio sababu kabisa, isipokuwa hizo ni mind games, ni mchezo tu wa ghiliba za kiakili kuelekea mechi ya dabi moja. Ama kama mwalimu Robertinho yuko serious, basi ajiandae kufungasha virago, kwa sababu ili ufanye vizuri katika ligi kuu Tanzania bara ni lazima ujue namna gani ya kucheza kwenye viwanja kama vya Mkwakwani, kwa sababu sio viwanja vyote vina hadhi kama kwa Mkapa nilikosema. Lakini kingine bwana Sisco na watazamaji wako, wakati nikimalizia hoja yangu kuonyesha kwamba hiyo sio sababu kihivyo, kwa sababu ni kwamba wachezaji, fuatilia takriban wote wa Simba, fuatilia wachezaji wote wa Singida Big Stars, hivi ni nani kati yao ambaye anaweza kusema kwamba katika makuzi yake ya kisoka hawezi kucheza uwanja kama ule wa CCM Mkwakwani. Ndio, wengi wao ni Waafrika, karibu wote. Makuzi yao ya Kiafrika Afrika katika makuzi ya soka tunajua walikopitia mpaka kufikia hapo. Sasa kusema kwamba ule uwanja ndio umechangia wasicheze hivyo, natilia shaka, kwa sababu ni Simba hii kama nilivyotoka kueleza ndio iliwahi kuipiga Coast pale 7-0. Simba hii ndio ilitoka kuifunga Coastal Union pale pale mabao 3-1, na ndio Simba hii ambayo katika misimu 10 ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzia 2013-14 mpaka msimu uliomalizika 2022-23, Simba ndio kinara wa kushinda mechi nyingi ugenini, akipata matokeo bora ugenini mara 6 kati ya misimu 10, wao ndo wakiwa vinara kuliko timu zote, lakini mara mbili wakishika nafasi ya pili kwa kupata matokeo bora zaidi ya ugenini kuliko timu zote. Sasa iweje leo hii ikawa eti ndiyo sababu wakashindwa kupata bao pale kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani? Nasisitiza Bwana Sisco, ni mind games, hii hoja haina mashiko. Badala yake, kwa swali lako la pili kwamba je, hali hii ya uwanja itaathiri mechi ya dabi, mimi nasema hapana, haitaathiri kwa sababu mabenchi ya ufundi wanajua wanacheza kwenye uwanja upi na wachezeje. Ndio, kama uwanja kwa mfano au ruhusu mpira kutambaa, makocha wanajua wachezeje ili wapate matokeo. Yes, tutaendelea kuona kiwango bora katika mechi hiyo. Itakuwa bado ni mechi ya kusisimua kama zilivyokuwa dabi zote inapokutanisha wakongwe hawa. Yanga iliyoanzishwa mwaka 1935, Simba iliyoanzishwa mwaka 1936. Naamini kwa aina ya wachezaji walionayo kina Pacome Zouzoua, akina Stephane Aziz Ki wa Yanga na wengineo kama kina Hafiz Wonta Konkon, lakini pia akina Clement Mzize, lakini huku Simba kama nilivyotoka kuwataja, kwa pamoja tutarajie show nzuri tu, haijalishi kama uwanja una hali ipi. Simba Yanga zinapokutana popote pale, mechi bado inakuwa ya kusisimua, mechi ya kuvutia, na aliye na kiwango bora ndiye atakayeshinda na uwanja hautakuwa sababu hiyo. Bwana Sisco anasisitiza ni mind games. Ni mind games ya kujaribu kuvurugana tu kuelekea kwenye mechi hiyo ya fainali siku ya Jumapili. Uwanja hauwezi ukawa sababu kwa wachezaji hao wa Simba na Yanga ambao wale wa Tanzania na wale wanaotoka katika nchi zao kama Ivory Coast, kama Cameroon, kama Uganda, wale kina Gift Fred, hata mara moja hawawezi kusema kana kwamba eti hawawezi kucheza kwenye kiwanja kama cha Mkwakwani, kwa sababu katika makuzi yao ya kisoka si kweli kwamba cheza yao yote walikuwa wanacheza kwenye viwanja kama vya Mkapa katika makuzi yao na hata hapa walipo. Mifumo ipo mingi. Mwalimu Gamondi Mwargentina, Miguel Gamondi atajua jinsi ya kucheza na timu yake ambayo imetoka kucheza vizuri na ikaifunga Azam mabao 2-0 kwenye uwanja huo wa Mkwakwani. Yes, lakini mwalimu Robertinho ambaye naye anatoka Brazil, naamini anajua namna gani ya kucheza kwenye uwanja ule na hivyo haiwezi kawa kikwazo kwake. Hayo ndio naweza kusema Bwana Sisco. Shukran jazilan.
Yes, hakika umetisha sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, umezungumza vizuri na tumekuelewa. Kwenye misimu 10 mnyama bwana, kwenye hii misimu 10 yeye ameongoza kugawa dozi katika mechi za ugenini. Umeona bwana mnyama jinsi ambavyo amegawa dozi takriban mara 6 hivi amebuluza bwana, akifuatiwa na Yanga yeye mara 3. Hii inaonyesha kwamba mnyama amekuwa vizuri kiasi gani. Sasa kwa nini unasema kwenye kiwanja hicho bwana, acha bwana mambo wenu bwana, Simba hatari kwenye michezo ya ugenini. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data bwana, huna mpinzani, umezungumza vizuri na tumekuelewa. Tusubiri kuona fainali, shughuli itakuwaje. Mimi naitwa Nicholas John, uliotoka kumsikia ni Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Nyuma kamera ni Eden. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.